Mdogo. Naam, mtanisikiliza wazee, huyu ni mtume, mi na wewe hatupati wahai, tuna kopi kopi tu kwake. Mtume kasema hivi, sikiliza maisha yake. Anaomba ruhusa, mtanisikiliza, nitaka kusema na nyie. Wakasema naam, zungumza. Lakini mmoja Abu Lahabi akasema, intadhir Muhammad, subiri na kuomba hicho unachotaka kuzungumza. Tizama halaiki iliyokuwa mbele yako hapa, sikio halipiti kichwa, hilo utambue. Kuna baba zako hapa, kuna Hamza ni baba yako, kuna Abu Talib ni baba yako, kuna Abbas ni baba yako, kuna mimi hapa Abu Lahabi alwatan ni baba yako. Unazaliwa tunakuona. Aimani sijui nani mtumishi wangu limtuma siku hizo, unazaliwa wewe na nilifurahi kuzaliwa kwako, lakini ushaanza balaa balaa zako, unazungumza mambo hayaendani na mila zetu. Sasa nakuomba Muhammad, nakupa ruhusa, lakini nakuomba uzungumze tena kwa adabu ya hali ya juu sana. Weka adabu mbele, unaongea na wazazi. Sisi ndo tunakuzaa, we hutuzai, tumekulea. Usije ukaanza ule upuuzi wako Muhammad na ukorofi na ujinga. Yeye kwake ni ana ujinga wa kuanza kunielezea alla taabuduna illa Allah, Mungu mmoja, Mungu mmoja. Mimi sikuelewi, takutia mikwaju hapa hapa, napatanuka sasa hivi. Ingekuwa mimi na wewe napaoze. Mtume Muhammad akasema, basi mzee, nimekuelewa, kikao kimeakhirishwa siku nyingine. Akaakhirisha Bwana Mtume Muhammad. Angalia hekima hizi, angalia busara hizi. Na alitumia njia nyingine, kwa hakika aliufikisha siku nyingine ujumbe, kwa sababu ni amri ya Allah. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Soma habari za Nabii Ibrahim. Mtume anaambiwa kwa niaba ya sisi, haya na nyie someni. Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Jengine la kujifunza, mitume wengi wakiwaita wazee wao bila kujali dini zao, hawaiti abui au abun au abi, manake ukisema hivyo ni baba, lakini wanaita abataya, sawa, au abati, maana yake baba yangu mpenzi. Wa idh qala Ibrahimu li abihi, hapa Ibrahimu huyu mnayemjua kipenzi cha Allah na babu yake Mtume Muhammad. Na Mungu alimsifu Ibrahim kana umma, alikuwa ni kundi, mtu mmoja, jeshi la dunia, mtu mmoja peke yake. Idh qala li abihi, alimwambia baba yake. Na huyu baba huyu Azar, wanasema baadhi kama Ibn Kathir katika kasasi yake Anbiya, wanasema Azar sio baba yake mzazi. Naam, alikuwa ni ami yake. Walaqad summiya Azar kana yuazir qauma, aliitwa Azar. Ama baba yake mzazi anaitwa mwenyewe Ibrahim Abu au Abu Rahim au Abu Dhifan ibn Tarikh, Ibn Tarikh. Na ikhtilaf, wengine wanasema kama Qur'ani ilivyosema idh qala Ibrahim li abihi Azar, mwingine anasema unapingana na Qur'ani. Qur'ani sema aliposema Ibrahim kumwambia baba yake Azar. Sasa mbona unasema ni ammi yake? Kwani baba mdogo sio baba? Naam, ndo maana. Kwa hiyo ukiona aliposema Ibrahim li abihi Azar, hata baba mdogo ni baba, na Qur'ani inavyoheshimu wazee, hata baba mdogo kaitwa baba, alifichwa tu kuitwa ile ubaba yake mdogo.
Na Ibrahimu anamuita mzee Azar yuazir, anayesaidia kaumu katika ibada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Anaambia ya abati, e babangu mpenzi, lima taabudu ma la yasmau wala yubsir, kwa nini unaabudia kisichosikia wala kisichokuona? Unaona, naye katanguliza sikio, sijui mnanielewa. Wala yughni anka shay'a, hata hakikufai chochote, hakitatui shida zako unakiomba. Ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam yatik fattabi'ni yahdika siratan sawiya. Anarudia tena, ewe baba kipenzi, kwa adabu, laqad jaani min alilm. Lakini wewe unasemaje mzee? Mimi nimesoma, wewe hujaenda darasa. Ya abati, ewe mzee wangu kipenzi nikupendaye, laqad jaani, la maqasam na taukidi na li kitendo, qad tahqiqi, laqad jaani min alilm, nimebahatika kupata elimu kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Kama nimepata kusoma, fattabi'ni, na kuomba unifuate. Hii ni fau talab, fattabi'ni ahdika siratan sawiya, wallahi nitakuongoza njia ya sawa, kwa sababu mimi nimepata elimu. Anamwambia hiwar kwa adabu kwamba mimi nikikusomesha hautaondoka ule ubabako, utabakia pale pale, lakini hii itakuwa ni hasara elimu hii, wakaanza kuipata watu mtaani kabla ya we babangu kipenzi. Kwa hiyo nimekuja kwa uso wa tabasamu, fattabi'ni, njoo kidogo tuelezane babangu mpenzi. Ya abati, anarudia tena, ewe baba mpenzi, ewe mzee mpenzi, la taabudi shaitan, huku unakokwenda usimtumikie shetani. Mzee acha kuuza gongo, mzee acha kwenda kwa waganga. La taabudi shaitani, usimwabudie shetani. Elimu niloisoma mimi inasema inna shaitana kana lirrahmani asiya, shetani kwa Mwenyezi Mungu, tena akatumia Rahmani, mwingi wa rehma, mwenye kuneemesha wema na waovu duniani, aliasi huyu. Ndo nakupa elimu hiyo. Azara nasikia ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman, ewe mzee wangu kipenzi, haya ninayoyasema, anamtongoza baba yake na kuogopea kwa Mwenyezi Mungu adhabu yake isije ikakukamata. Hicho ndo ninachohofia. Fatakuna lishaitani waliya, alafu shetani akawa ndo wali wako, itakuwaje? Fikiri, mimi sitaki uingie huko. Kisha anamuuliza unasemaje babangu mpenzi? Azar kabadilika sura yake, akaambia araghibun anta an alihati ya Ibrahim, inaonekana unachukia sana haya miungu yetu we Ibrahim. Ibrahim kashika kichwa, ambia ya Rabbi, mzee, mimi naita masanamu bado unaita Mungu? Hawa sio waola hawa, hawa ni masanamu, mzee wangu sio. Anasema raghibun anta an alihati ya Ibrahim, unachukia. Sasa hukumu yako la in lam tantahi. Angalia maneno haya, angalia wazee wanavyolinganiwa. La in lam tantahi, ikiwa hujakoma kuituhumu na kuitia aibu miungu hii, la arjumannak, hapa kwangu nitakutia mawe. Angalia lugha hii, bwana mdogo, na pengine mzee ni dhaifu kuliko Ibrahimu. Ibrahimu ana nguvu, mzee kashachoka, ambia nitakupiga mawe. Angekuwa mimi na wewe, jaribu uone, jaribu jaribu, kwani yanauzwa mawe? La arjumannak, nitakupiga kwa mawe. Wahajurni maliya, na utaondoka hapa ukae hii nyumba hii ukatafute kwa kwenda. Ndio maneno ya wazee.
Angalia lugha hizi mbili, takupiga kwa mawe, kwangu utaondoka. Jibu la Ibrahimu, salamun alaik, qala salamun alaik saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi khafiya. Maneno mazuri, aambia salamun alaika, kama utanipiga na mawe, mimi nasema amani za Mwenyezi Mungu nyingi zimiminike juu yako, nakupenda. Utanifukuza kwako, anasema saastaghfiru laka rabbi, nitatenga muda maalum kukuombea maghfira, istighfar kwa Mola wangu. Mimi bado baba nitakuombea. Innahu kana bi khafiya, hakika yeye Mungu kwangu mimi khafiyan kathirul karam, ni mwingi wa ukarimu, atanikubalia. Kwani istighfari kwa watu kama hawa iko? Makana istighfar Ibrahim li abi, hii istighfari ya Ibrahim kwa baba yake alikuwa ni ujanja kumtia mori ili arudi, na alifukuzwa pale nyumbani. Wabil walidaini ihsana, wazee inatakiwa wafanyiwe ihsani. Waislamu siwaone watu mambo yao mazuri hapa mjini, wallahi nyuma kuna mzazi hakusema kitu, mara moja akatwiiwa sana mzazi huyo. Namkumbuka bwana mmoja anaitwa Uwais Qarn, ukitaka muite sahaba au muite tabi'in. Uwais ni sahaba ambaye pekee alimwandikia barua Bwana Mtume Muhammad, akamwambia nitaka nije nikuone ya Rasulullah, lakini namhudumikia mamangu, ni mtu mzima, kula kwake kulala kwake ni mie, nataka nije nikuone nipate fadhila, niwe katika watu watukufu ambao wametajwa katika Taurati na Zaburi na Injili, sahaba wa Mtume Muhammad. Na Mtume akatuamrisha tuwaheshimu sana masahaba, viumbe bora. Mtume akamwambia, pamoja na daraja hiyo, hata usije kuniona mwanangu, endelea kumhudumikia mama yako. Kuna kazi tukufu kama kwenda sabili la jihad. Mmoja asema, ya Rasulullah, niandikeni na mimi niende jihadi. Mtume akamwambia, awalidaka hai, wazazi wako wako hai? Ambia naam. Mtume asema, fajahid ala walidaik, wewe nenda kafanye juhudi na jihadi ya kukaa na wazazi wako wawili kwa wema. Sahaba mmoja akapigana vita vingi, baadaye anashindwa kutamka shahada ya la ilaha illallah. Kana aqul liwalidai, alikuwa akimtenda ubaya mzazi wake, akataka kwenda motoni sahaba huyo. Uwais akabaki hajaenda kumwona Mtume. Siku mama yake anakufa, anamzika mama yake, akawa ana hamu akauone uso wa Mtume. Kumbe siku ile ile na Mtume naye akawa ndo anazikwa maskini. Kuja amekuta kaburi la Mtume muda mchache sasa hivi ndo tumemzika Rasulullah Madina hiyo. Akashindwa kumuona Mtume na kuingia katika orodha ya sahaba. Lakini Mtume wa Allah kuna maneno aliyasema kuhusiana na huyu bwana, akawaambia sahaba, siku yoyote mkimuona mtu anaitwa Uwais popote alipo, mtakeni dua, na akikuombeeni dua, dua zake hazina pazia. Uwais wakamtafuta Omar, baadaye alikuja kumkuta ni mchunga mbuzi tu. Amir al-Mu'minin Omar ni president wa Waislamu. Alipofika pale akamwambia Uwais, na kuomba uniombee dua. Mimi ambia Mtume alituambia utuombee dua, niombee dua Uwais. Na Uwais siku ya kuingia peponi Waislamu, nyuma yake kutakuwa kuna kundi kubwa. Anaambia Uwais, angalia nyuma. Akitizama watu wengi, ambia hawa wote wanaenda motoni, ila itakiwa wewe uwashifaie, uwaombee msamaha kwa dua yako, wote wataenda peponi. Basi atafanya kidole chake, kila yule ambaye amesibiwa na kidole chake Ataingia katika rehema za Allah. Hii daraja aliipata wapi? Alikuwa wa bil walidaini ihsana, akiwatendea wema wazazi wake. Kwa hiyo baada ya tauhidi, jambo zito sana, wa bil walidaini ihsana. Baada ya hapo, jambo la tatu zito mnalijua, wadhil qurba. Na hiyo ndo mada yetu ya leo, wadhil qurba. Hebu tusemeni kwa pamoja, wadhil qurba. Qaraba ni ndugu Waislamu, ndugu. Mwenyezi Mungu kaamrisha kila mmoja ashike, atafute, asaidie, aokoe wale ndugu zake. Bahati mbaya tuna kasumba mbaya. Dunia ya leo tunaoenda nayo, sijui wenzangu hapa msikitini kama mmesalimika. Tumekatana, tumeapizana, tumesusiana, tumeahidiana ahadi mbaya, tumegombana ndugu, usinijue, tusijuane, tusizikane. Na kila uchao suluhu haziishi. Sasa nataka nikuambieni Waislamu, vyovyote itakapokuwa, kuna mlango maalum unaitwa babu karahiyatun neema, mlango wa kuchukiwa na neema za Allah. Allah kwa iza yake na jalali yake kaapa, huu mlango ukiugusa una vitu kama 20. Ukiugusa huu mlango, kuna mambo yatakupata katika maisha yako kabla hujafa, lazima yatatibuka. Utapata hasara, utapata demeji, utaumia, utaharibu. Miongoni mwa vitu hivyo ni kukata ndugu zako. Iko hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, tena si moja. Kwanza anasema, ipo katika Riadha, anayetaka kurefushiwa umri wake akirimu, arehemu, awaunge ndugu zake. Hadithi ya kwanza. Hadithi nyingine, afdalu sadaqatin, sadaka tukufu, sadaka nzuri ianzie nyumbani, ala dhi qarabatin, ianze kwa ndugu kwanza. Tena ukiona maajabu ya dunia ya leo, watu waliogombana ni watu wa tumbo moja, kaka na mdogo wake hawazungumzi, kisa mwanamke. Dada na dada mkubwa hawazungumzi, kisa mabwana, kisa watoto, kisa huyu kafanya hivi. Basi nikuambieni, watu wote wanajihalalishia laana kubwa, hususan watu wa tumbo moja, wakakatana eti kisa kuna posa imeenda hivi, kisa kapata mke katenga familia. Na hakuna mtu alokuwa na dhulma kubwa tena dhalimu wa madhalimu kama yule ambaye anaoa mke au anaolewa na mume, kisha akikutana na yule mwandani wake anaanza kuzungumza madhaifu na mabaya na aibu za ndugu zake. Huyu Mwenyezi Mungu hamwachi, atamsalitisha hiyo ndoa, haitodumu, anaitia nuksi hiyo ndoa na atamwacha vibaya. Na tumefikia hapo, ukioa ndo ushafika, unamsengenya mpaka mdogo wako kweli. Iko hadithi nyingine ya Mtume, yule ambaye atasilatul arham, ataunga koo, ataunganisha koo, ule ukoo unamwombea dua, Mwenyezi Mungu akuunge we na rehema zake, rehema zote za dunia, uwe na baraka katika mali, katika vizazi, katika biashara, kama ulivyotuungasie. Na kinyume chake, yoyote atakayekata udugu, atakayekata ukoo, basi huyu ule ukoo unaomba dua na Mungu huikubali dua hii, Mungu akukate na rehema zake za dunia na akhera. Na kwa kitendo tu cha kukasirikiana na ndugu, ukamwambia ndugu yako tusizikane mimi na we, basi lile jina lako linafutwa katika mlango wa pepo, linaandikwa katika mlango wa moto mpaka mpatane. Bali Mtume akasema Watu watatu dunia nzima, watu wote wanasamehewa madhambi yao, wanapata rehma kila siku ya Alhamisi. Na hii siku ya Alhamisi mimi nitafunga, Mtume anasema, kwa sababu napenda ni siku ambayo turadhu a'malul ibadi, matendo ya waja yanapandishwa mbinguni, ofa za waja. Ana kheri aliokufa Alhamisi akazikwa Ijumaa, kuna msafara maalum wa malaika, na mimi napenda yale matendo yangu yapandishwe nikiwa nimefunga, na kuna msamaha maalum kutoka kwa Mungu, anawasamehe watu bure bure, lakini watu watatu hawasamehewi. Miongoni mwa watu watatu ni mtu ambaye na ndugu yake, man hajara akhihi fauka thalathata ayyam, ni yule alomhama ndugu yake ndani ya siku tatu hawazungumzi. Yani wewe na dadako mmetibuana, mmesemana, umesusa, akikupigia unakata, akikufuata staki kuongea na wewe.